Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Leseni juma hili. Natumai umekuwa na wiki nzuri na umebarikiwa na vipindi vilivyopita, na natumai Mungu amezidi kuongoza na kubariki. Nikualike tukiwa somo la 11, tunaendelea kujifunza kitabu cha Marko ambayo tumetembea nayo tukielekea katika miisho ya robo hii. Naam, katika siku hii ya leo tunapoanza programu hii, niko mimi Mwalimu Brian, nitakuwa pamoja na Mwalimu Lucas pamoja na ndugu Boniface hapa, naye ni mwalimu. Nikualike kabla tujaanza somo la siku hii ya leo, tufunge macho tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya ulinzi na uongozi wako. Tunapoanza kujifunza neno lako katika siku hii ya leo, tunamwalika Roho Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi wetu, kwani tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Naam, nikualike katika somo la 11 lina kichwa kinachosema Kuchukuliwa na Kushtakiwa, na tumekuwa tukitembea na mfululizo wa kitabu cha Marko tangia tulipoanza robo hii mnamo mwezi wa ngapi hapo? Mwezi wa 7, na tumetembea nayo hadi sasa hivi tunaelekea miisho yake katika somo la 11. Na katika wiki hii tutajikita sana katika kitabu cha Marko sura ya 14. Na kama umepata nafasi ya kujifunza na ukisikia hata kichwa cha somo kinasema kuchukuliwa na kushtakiwa. Fungu letu la kariri linatoka katika kitabu cha Marko 14 mstari wa 36 ambaye inasema, akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe, bali utakavyo wewe. Marko 14:36. Ukisikia kichwa cha somo kinasema kuchukuliwa na kushtakiwa, na utakuja kugundua ni katika hitimisho au ni mwisho wa huduma ya Yesu. Tumekuwa tukiangalia katika mfululizo wa kitabu cha Marko na tulikuja kugundua tukianzia kitabu cha sura ya 9 kuja huko mbele ni matukio ambayo yalienda haraka sana, na tunapoanzia kuanzia sura ya 14 hadi sura ya 16 ni karibia wiki moja tu hizi sura zina cover, lakini zinagusa matukio muhimu ya kufunga historia ya huduma ya Yesu hapa duniani. Somo la wiki hii tukianza kuiangalia katika kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 11, tunakutana na kisa cha mwanamke huyu ambaye anampaka Yesu mafuta, lakini pia tutakutana na kisa cha waandishi. Nitasoma mafungu haya kwa haraka ili tuweze kwenda sawa. Marko 14 fungu la kwanza inasema, baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachishwa. Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Hapo anamzungumzia Yesu. Kwa maana walisema, isiwe kwa wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Na alipokuwapo Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi. Akakivunja kibweta akamimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnungunikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Amin nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili tendo alilolitenda huyu litatajwa kuwa kumbukumbu lake. Yuda Iskarioti, yule mmoja katika wale thenashara, akaenda zake kwa wakuu na makuhani apate kumsaliti kwao. Nao waliposikia walifurahi, wakaahidi kumpa fedha. Akatafuta njia ya kumsaliti wakati wa kufaa. Hapa tunakutana na visa vitatu. Tunaona ni kuna maandalizi ya Pasaka, lakini tunakutana cha kisa cha mwanamke huyu ambaye Marko hamtaji, lakini kwenye vitabu vingine vya Injili anaelezwa akiwa ni Maria Magdalena, ambaye anaenda kumpaka mafuta ya marhamu huyu Yesu anapoelekea katika huduma yake. Na kama tulivyo wanadamu, mara nyingi hata jambo jema linapotokea tunakuwa watu wa kutafuta wazo tu kwamba lingefanyika jambo fulani. Yesu anapopakwa mafuta haya, hapa haielezwi sana, lakini ukiingia katika kitabu cha Marko, kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 6, unamsikia Yuda anazungumza kwamba haya mafuta kama yangeuzwa yangeweza kusaidia maskini.
Huenda ilikuwa ni mshahara wa mtu, wanapigia mahesabu ni dinari 300 ambayo inakadiriwa ni mshahara wa mwanamke huyu kwa mwaka mzima kwa kazi aliyokuwa anaifanya. Unajua, ukianza kuiangalia hivi kwa namna fulani unaweza ukasema kwamba wako sahihi kwa mtazamo wao, lakini kiuhalisia ni hii, huu ulikuwa tu ni lengo la ubinafsi, wala sio kwamba ati walikuwa wanajali kwamba maskini kupita kiwango, kwamba sasa wamekuwa Wakristo kweli. Unajua, kuna wakati ambapo tunakwamisha hata kazi za Mungu kwa kuangalia mahitaji yetu binafsi au kwa kusingizia kwamba kuna jambo fulani. Nadhani hii inaweza ikatupa picha hiyo tu, lakini pia Yesu anamtetea mwanamke huyu kwa kujaribu kuelezea kwamba alilolitenda ni jema, kwa sababu aligundua kwamba hivi karibuni atashtakiwa na ataenda kuhukumiwa, na baada ya kuhukumiwa atauawa. Anaambia kwamba unaandaa mwili wangu kwa ajili ya mazishi. Kinachonishangaza ni nini? Unapoangalia kitabu cha Yohana hii inamuelezea kwamba ni Yuda anazungumza hivi. Alafu Yuda huyu huyu anaenda kutafuta njama ya kuweza kumsaliti, na kinachotumika ni fedha kumsaliti Yesu. Ninachojaribu kutafakari ni hili. Yaani fedha hii ambayo alikuwa ananungunika ingepewa maskini, hiyo hiyo inatumika kumpa sasa yeye ili amsaliti yule ambaye ni nani. Najaribu kutafakari hilo, lakini napenda Yesu anachomwambia mwanamke huyu kwamba popote ambapo injili itahubiriwa ulimwenguni, na hili alilolitenda litakuwa kumbukumbu, halitaacha kusemwa. Yaani tendo jema ambalo unalitenda hapa, mimi naweza nikasema ni uwekezaji ambao tunaufanya bila kujua mara nyingi. Huyu mwanamke huenda alikuwa anatenda tu hivi kutokana na kwamba tukimwangalia hata historia ya maisha yake, Yesu alipomtoa alikuwa anaelewa, lakini hakukuwa anakusudia kwamba kuna kitu kikubwa kitatokea baadaye. Lakini Yesu anampa ahadi hiyo. Na kiukweli leo hii Wakristo wengi tukimwangalia Maria Magdalena ni mwanamke ambaye anasimama kama mfano kwa wanawake ambao waliotoka katika hali mbaya na kubadilishwa na mienendo ya maisha yao na Yesu. Na anaposema kichwa cha somo cha Jumapili kinasema lisilosahaulika, ndio somo hili nililojikita sana. Lisilosahaulika. Nadhani tunapoangalia hichi kichwa tunajaribu kuelewa kwamba huyu mwanamke Maria Magdalena, sijui hata wewe unaposali mpenzi mtazamaji kama hujawahi kumsikia, nadhani kumbukumbu yake inabaki kuwa kwetu kutokana na huduma hiyo aliyoifanya, lakini hata mtazamo wake ni kutie moyo kwa safari yako ya imani. Tenda jema, Waswahili wanasema kwamba tenda jema uende zako, huenda likaja kukurudia huko mbeleni. Ni kitu ambacho nakitafakari zaidi katika somo la siku hii ya leo. Hapo nilikuwa nimetamani tu kutoa utangulizi, niwakaribishe walimu wenzangu. Hapo nimetoa utangulizi kwa upande wa mwanzoni, lakini siku ya Jumatatu kichwa cha somo kinasema chakula cha jioni cha mwisho. Niwakaribishe.
Asante sana mwalimu kwa ufafanuzi mzuri. Swala la Maria Magdalena lina mguso kwa kila mmoja. Hata mimi najisikia kuguswa kwa mshahara wa mwaka mzima. Imagine. Yeah. Lakini Yesu anapokufanyia makubwa, unasema Yesu mwenyewe alisema anayesamehewa mengi, si ndio? Anapenda sana. Si ndio? Kuliko nani sasa. Okay, leo Jumatatu pia tuna somo linasema kichwa chakula cha jioni cha mwisho. Hapa ni mfululizo wa siku za misho ya Kristo, misho ya huduma ya Kristo wakati anaelekea kusulubiwa msalabani. Katika somo la leo Jumatatu kuna mambo kadhaa ambayo yanajitokeza. Jambo la kwanza tunaona kuna Pasaka. Kuna Pasaka. Kristo anabadilisha uelekeo wa Pasaka na analeta uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kinawakilishwa na Pasaka toka nyakati za Waisraeli kule jangwani. Wakati wa Pasaka ya Waisraeli ilikuwa inevitably, haiwezekani Pasaka kuendeshwa pasipo kuhusisha mnyama, sana kondoo, mwana kondoo. Lakini hapa linaletwa jambo jipya, ni kwamba vinatumika viwakilishi vingine, si ndio?
Yani kweli.
Lakini sana sana, kwa nini hawakuhusisha kondoo? Hilo lilikuwa ni swali kubwa. Kwa hiyo Kristo mwenyewe ndiye aliyekuwa mwili ambao ulikuwa unawakilishwa toka nyakati zote, si ndio? Sasa hakuna haja ya kuwa na kondoo mnyama kwa sababu mwanakondoo mwenyewe yupo. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiona, lakini zaidi ya yote tunaona ya kwamba inakuwa ni msingi kwa ajili ya Pasaka zingine ambazo Kristo anaziamuru kwamba sasa tumeanza, lakini dumu kufanya ni hivi kwa ajili ya fanya nini? Ya ukumbusho. Kwa Kristo anatuachia maagizo ya kwamba isiishie hapa tu, endeleeni kufanya Pasaka, lakini kwa mtindo ule ambao Kristo amefanyaje? Ameuasisi. Yeah. Tuna Pasaka nyingi sana leo zinaendeshwa. Maarufu ni ile ya mwezi wa 3 wa 4 hapo, si ndio? Ehe. Ambayo inakujaga na vitu vingi, imechanganya, na wakati mwingine wanakuambia ili Pasaka ikamilike ni lazima kuwe na visungula vidogo. Nadhani hiyo historia utakuwa umefahamu. Na mayai, si ndio? Lakini ukienda far beyond, ukifuatia kwa nini sungula, kwa nini mayai, utagundua kwamba kumbe hivi ni viwakilishi vya Mungu mke, si ndio? Ehe, ambaye alikuwa analeta uzazi. Kwa hiyo ni kwamba kuna mkanganyiko wa kuchanganya changanya na mambo mengine ya kipagani. Lakini sivyo ambavyo Kristo alitutaka tuadhimishe Pasaka. Yes. Pasaka ya Kristo alitaka tuadhimishe vile ambavyo alifanya yeye na wanafunzi. Fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Ya kutawazana miguu pamoja na kumega mkate ukiwa unawakilisha mwili wa Kristo pamoja na divai ikiwa inawakilisha damu ya nani? Damu ya Kristo. Lakini hapo pia tunaona kitu kingine ambacho kinatokea. Siku ya Alhamisi wanapata Pasaka, lakini siku inayofuatia kuna jambo kubwa linatokea. Yesu anakamatwa. Anapokamatwa baada ya kusalitiwa na Yuda, anapokamatwa wanafunzi wanafanyaje?
Wanakimbia.
Wanamkimbia. Lakini mambo haya sio kwamba yameanza leo ama yalitokea wakati ule. Tunaona ukisoma kitabu cha Zakaria 13 mstari wa 7, utabiri huu ulikuwepo juu ya habari ya kupigwa kwa mchungaji, alafu kisha wanakondoo wanafanyaje? Wanatawanyika. Kwa utabiri huu ulikuwepo, kwa hakukuwa na namna yoyote isipokuwa unabii kufanyaje?
Kutimia.
Kote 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 mia. Jambo jingine ambalo tutalipata hapa ni swala la kina Petro kukubali swala la Kristo kusulubiwa. Wale watu hawakuwa na nia mbaya. Tokea hapo Petro anasema, Bwana tutakukava. Tutakukava usiwe na wasiwasi. Na tukio moja tunaliona wakati ule yule bwana mmoja mwanafunzi anatoka akiwa na panga, anamkata nani mmoja wa nani wale sikio, si ndio? Kata sikio kabisa, si ndio? Lakini dhana ilikuwa ni kumlinda nani? Kumlinda Kristo. Lakini haya mambo yalikushaandikwa ya kwamba ni lazima yatokee, si ndio? Ya, na sisi ni vyema tukajifunza, si ndio? Ya kwamba wakati fulani kuna mambo tunayataka sana katika maisha sana, si ndio? Lakini kuna namna yanafaa yaende.
Kweli.
Yeah, kuna namna yanafaa yaende. Kwa hiyo ni vyema tukaruhusu uhalisia ukatawala kuliko zile emotions na hisia zetu kama binadamu. Kwa ufupi ni kwamba katika chakula cha mwisho cha jioni tunaona matukio ya machache, tukio la Pasaka, lakini tunaona kwamba haya mambo yalikwisha kutabiriwa, lakini pia tunaona habari ya wanafunzi kutokubali ule uhalisia. Lakini jambo jingine kubwa, ukisoma Marko 16:7, kuna jambo kubwa ambalo Kristo ambalo alilisema even before. Anasema yote akishatokea, akisha kufa akafufuka, atawatangulia Galilaya, nani amini Yerusalemu, si ndio? Kwa Galilaya, atawatangulia Galilaya. Haya mambo yalisemwa kabla hata ya nini, lakini ni ile ilikuwa ni ngumu kukubaliana na uhalisia kwamba Kristo kweli utakufa.
Kutokea.
Yeah, basi Somo letu ni limejikita hapo siku ya Jumatatu, chakula cha jioni cha siku ya mwisho. Lakini jambo la mwisho ambalo nitaliacha kama swali kwa ndugu mtazamaji, tunaona Petro anatoa ahadi kwa Kristo ya kumdefend. Ya kumdefend. Lakini mwisho
Kwamba wanafunzi wengine watakapokimbia yeye hatamwacha.
nitakuwepo. Lakini tunaona kilichotokea, alimdefend kweli? Sasa tunajiuliza sisi, ni swali letu sisi kwamba if happen today, si ndio? Unajisikiaje pale ambapo unatoa ahadi kwa Mungu alafu hauitimizi? Unajisikiaje moyoni, si ndio? Ama ni hatua gani unafanya kama mtazamaji? Basi Bwana awabariki sana na niwatakie usiku mwema watazamaji. Amina.
Amina. Barikiwa sana Mwalimu Lucas kwa hilo chakula cha jioni, na tunaona chakula hichi cha jioni ni meza ya Bwana.
Asante.
Wakristo wengi tumeshikilia huduma hii, lakini mara nyingi hatuishi katika uhalisia wake. Kuna swala la kutawadhana miguu. Wakristo wengi hatulitilii maanani, lakini Kristo alifanya, na kama tunalifanya katika ukumbusho wake, basi inatubidi kufanya na kile ambacho alikifanya. Somo la Jumatatu lina kichwa kinachosema Gethsemane, na ninaweza nikaihusisha na fungu letu la kariri ambalo linasema, akasema, Aba, Baba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Karibu Mwalimu Boniface.
Asante. Siku ya Jumanne imejikita sana katika, inaeleza Gethsemane, nadhani ndio fungu kuu linapotoka, na tunaona muktadha kwamba wametoka kushiriki meza ya Bwana, Pasaka mpya ambayo Yesu ameiandaa, ameianzisha, na jioni hiyo hiyo wanakwenda katika mlima wa Mizeituni, na kwenye mlima wa Mizeituni kuna picha sasa kama kuna mahali kuna bustani ambapo Yesu alikuwa akipenda kwenda kuomba. Yesu alikuwa akipenda kuomba mlima wa Mizeituni, lakini kuna mahali pa ndani zaidi panaitwa Gethsemane, na tunapewa tafsiri ya neno hilo ni kwamba linaashiria mafuta. Inaonekana palikuwa na shinikizo kwa ajili ya kuchakata mafuta. Kwa hiyo ndiyo maana hiyo Gethsemane. Lakini nini kikubwa tunaweza kupata katika siku hii? Ni kipindi ambacho Yesu yuko katika mateso makali. Anaondoka na kundi kubwa la wanafunzi, lakini anapunguza, anawaacha, anachukua watatu ambao wako karibu zaidi na yeye, na anakwenda mbele zaidi na wale watatu anawaacha. Anapowaacha anawaagiza kwamba waombe kwa ajili yao na wamuombee yeye. Lakini anakwenda mbele kidogo, mahali ambapo anaweza kumuona na kumsikia. Ndio maana anasikia hata maneno anayotamka, anaenda anaomba. Wanaona hali yake ni iko tete, yani iko, yani hali ya kuchoka sana, amechakaa sana. Uso wake umeharibika kuliko wa mwanadamu, maana wakati huo hadi jasho kama matone ya damu yanatoka. Uso wake umechakaa sana ambavyo hatuwezi tukaeleza, maandiko yanaweka wazi. Na Yesu yuko katika taabu kubwa. Taabu yake ni mzigo wa dhambi unamlemea, na anaukabili kama binadamu mwingine anavyoweza kukabili matatizo. Lakini wakati huo akiwa na jukumu la kubeba dhambi ya ulimwengu, Shetani akiwa anamjaribu kwa majaribu makali. Na kitu kingine kinachomtishia ni kwamba hata wale ambao Yesu alikuwa akienda kuwaokoa, Shetani alikuwa akimjaribu ya kwamba hawatajali ukombozi ambao anawapatia. Maana miongoni mwa wanafunzi wake wanaonekana watamsaliti, miongoni mwa wanafunzi wake wanamkana, na muda si mrefu watamkimbia. Kwa hiyo haya mambo yalikuwa yanaleta mateso zaidi kwa Mwokozi. Na ukizingatia alikuwa na uwezo wa kuepuka mateso, akajifuta jasho huyo mbinguni na maisha yakaendelea safi. Lakini kwa upendo mkubwa ambao Yesu alikuwa nao alistahimili. Wakati huu shetani alikuwa akimjaribu sana na kupata mfariji wa kibinadamu. Mwandishi anaweka kwamba tunasema kwamba katika Filipi 4 mstari wa 13 anasema kwamba naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunatumaini katika kutiwa nguvu na nani? Na Mungu wa mbinguni. Lakini mstari wa 14 wa Filipi hiyo inasema kwamba lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Kwa hiyo kuna nafasi ya binadamu. Yesu naye alitamani apate faraja kutoka kwa marafiki zake, wanafunzi ambao amekuwa akiwafariji, akiwatia nguvu mara nyingi, lakini haikuwa hivyo. Wamelala. Alafu Petro ambaye alikuwa amejitumainia anasema kwamba watakapokungoaza wote mimi nitakuwa pamoja nawe, naye akawa amelala. Na Yesu anamlenga Petro moja kwa moja.
Ukisoma mstari wa 37, akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi, lakini ila mwili ni dhaifu. Mara tatu anawaambia, lakini hawakuweza. Kila akirudi akienda anarudi anakuta wamelala.
Anatafuta faraja.
Ya, anatafuta faraja kutoka kwao, lakini hawakusikia hata maneno mengi ambayo Yesu alikuwa anaomba, na walisikia maneno yale ambayo inaonekana kama yalikuwa yanaingia sana moyoni mwao.
Nani atakata?
Baba, yote yawezekana kwako, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Yesu anaomba mara tatu. Ubinadamu unanywea, anaona nawezekaneje kama ikiwezekana. Lakini ombi la Yesu ni la kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Ni tofauti na vile sisi ambavyo tunaomba. Mara nyingi maombi yetu yamekuwa kama ya kumlazimisha Mungu. Yaani hatuamini juu ya kwamba Mungu ana mapenzi bora kuliko mawazo yetu.
Kwamba fanye lazima.
Mungu ni mwenye hekima sana. Tulikuwa na Pastor nani Maiga alikuwa anapenda kutumia kauli, Mungu ni mwenye hekima sana kutupatia vilivyo bora. Mungu hakosei. Kwa hiyo kama tumeomba Mungu kwamba atupatie mafanikio akatunyima, haimaanishi Mungu ni mbaya, haimaanishi Mungu ametunyima chema, bali kila alichotupatia ni chema sana kuliko sisi tulichokiomba. Mungu ni mwenye hekima sana na Mungu ni mwema sana kunyima kitu kilicho bora mtu ambaye anamuomba. Ina maana kama ikitokea hivyo, kama Mungu hajatupatia yale tuliyoyaomba, ni kwa ajili ya mapenzi yake. Alichotupatia ni bora kuliko vile tunavyohitaji. Ni kama baba bora ambaye anatamani mtoto wake awe na maendeleo mazuri. Mtoto anaweza kumuomba kitu hatarishi, lakini mzazi akampatia kitu kingine. Asante.
Amina, barikiwa sana Mwalimu Boniface. Mpenzi mtazamaji, ni kushukuru kwa kutenga muda kuendelea kufuatilia kipindi hichi cha lesoni juma hili. Natumai unazidi kubarikiwa. Jioni ya leo ni kuache na hili. Ipo wapi Gethsemane yako? Sehemu ambayo unasemezana na Mungu katika hali yako ya ugumu, pale ambapo wanadamu hawatakusikiliza katika shida na changamoto yako. Je, unayo Gethsemane yako ambayo utapata nafasi ya kuzungumza na Mungu? Wote tuna hali ngumu na kuna wakati ambapo utapitia changamoto ambayo utajaribu kuwaeleza watu na kiuhalisia ni kwamba hawatakuelewa. Mara nyingi tunatafuta faraja kwa wanadamu, lakini wanadamu hawawezi kuelewa kile ambacho tunakibeba moyoni. Pale ambapo tunapitia changamoto, hebu tafuta Gethsemane yako, zungumza na Mungu, mlilie yeye, kwa maana yeye tu ndiyo faraja ya kweli. Bwana akubariki. Tukutane siku ya Jumatano ambapo tunaendelea kubarikiwa na kipindi hichi cha lesoni juma hili. Hadi tutakapokutana tena, Bwana akubariki na kutangulie na kuzidi kukulinda. Tunapofikia hitimisho hivi, karibu Mwalimu Boniface kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno lako katika wiki hili. Tunashukuru pia kwa upendo wako mkubwa ambao umeufunua kwetu katika maandiko haya. E Mungu, tunakusihi sana, tupatie moyo ya kujisalimisha katika mapenzi yako. Tuone upendo wako, tuione haki yako katika maisha yetu, na kutambua kwamba hata katika nyakati za majaribu makali wewe utakuwa pamoja nasi ukitutegemeza. Tazama Bwana, wapo watu mbalimbali ambao wanatufuatilia katika namna mbalimbali. Wabariki Bwana, kuwa pamoja nao, waonyeshe wema wako, na hata katika somo linalokuja tuongoze tena katika jina la Yesu, amen.
Amen.